Nachojaribu kupresent hapa ni kuonyesha tofauti zilizopo au nini tafsiri ya Agano la Kale na Agano Jipya, ili tunaposema sisi tuko kwenye Agano Jipya ieleweke tunazungumza kitu gani, kwa sababu tusipoelewa ya kwamba sisi tuko kwenye nini au tafsiri yake ni nini, Biblia inakuwa kitabu kisichoeleweka kabisa, na hakuna kitabu ambacho kinavuruga watu na kinavurugwa na watu kama Biblia, simply kwa sababu ina codes nyingi ambazo zinatakiwa kuwa decoded na watu ambao wamepewa ufunuo kuelewa maandiko, na huo ufunuo Roho Mtakatifu anaweza kaweka ndani ya mtu yeyote. Bwana asifiwe. Hata wewe ukiwa na moyo wa kutaka Mungu akufundishe, you can learn. Bwana asifiwe. Na ukajifunza vitu ambavyo vikakusaidia sana. Kwa actually tunakupa keywords hapa, vitu ambavyo vitakusaidia ku unlock the message of the Bible. Kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kina ujumbe mmoja tangu mwanzo mpaka Ufunuo unapoona pale. Lakini huu ujumbe umepita katika vipindi na ukiwa unatafsiriwa kwa namna mbalimbali. Kwa hata ukiangalia kwenye Agano la Kale utakuta vitu kabisa vinavyofanania na vitu ambavyo kwenye Agano Jipya, na hivyo vimeonekana kama vivuli. Nilizungumzia pia jana hili. Ndio maana mtumishi wa Mungu hata leo ameonyesha mfano wa arrangement, mpangilio ambao walikuwa wamepewa Waisraeli wakae, ukaleta mfano wa msalaba. Kwa it was sending the message, kuna kitu kikubwa kinakuja zaidi. Kwa ile picha ilikuwa the message of what to happen. So sio ni kinaonyesha what will happen huko mbele. Bwana asifiwe. Na ndio maana tusipoelewa tunapata changamoto sana. Na naomba twende tafadhali. Twende hapo, tutaenda kwa haraka. Naomba nianze mwanzo, tutaenda kwa haraka kwa ajili ya wale ambao kuwepo. Kwa hiyo mimi nitakuwa nasoma vitu vingine na kwenda kwa haraka kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo jana. Aliyekuwepo pia anaweza akapata kitu cha tofauti kwa jinsi anavyosikiliza. Kwa agano la Biblia, agano ni utaratibu, kwa lugha rahisi ni utaratibu unao govern mahusiano, na unaweza ukawa pande mbili, tatu au zaidi, lakini simply kunakuwa na mambo ambayo wamekubaliana kwenye huo mpangilio wa agano. Kwenye maandiko matakatifu unaweza kuwa na maagano mengi sana, lakini kwenye maandiko matakatifu kuna major two. Maagano mangapi? Mawili: Agano la Kale, the Old Covenant, na Agano Jipya, the New Covenant. Changamoto tunayopata tunaposoma Biblia ni kwa sababu walioigawa Biblia wameweka huku Agano Jipya na huku Agano la Kale. Unajua kuna watu tulikuwa Arusha tulizungumza kidogo, kuna watu wanasema wanafundisha habari za Agano Jipya, hawasomi tena Mwanzo, hawasomi tena Malaki, hawasomi tena Kumbukumbu la Torati, kwa sababu hilo ndo Agano la Kale. Kwa hiyo tuko kwenye Agano Jipya. That is wrong. Kwa sababu Agano Jipya na Agano la Kale haizungumzii makaratasi. Inazungumzia nini? Uhusiano. Bwana asifiwe. Ndio maana unaona Balaamu anataka kuwalaani Waisraeli, lakini tayari wanaanza kuenjoy the benefit of the new covenant. Japokuwa walikuwa wanaishi kwenye maisha japokuwa maandishi haya kwenye upande ulioandikwa nini? Agano la Kale. Bwana asifiwe. Na jana nikuonyesha hata ukianza tu kitabu cha Mwanzo unakuta vitu viwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Mti wa uzima ilikuwa ni typology au representation au the shadow of Jesus. Bwana asifiwe. Ambao Adamu na mke wake wakafanya nini? Wakaitupilia mbali. Bwana asifiwe. Which is hata ukiona tunafundisha ni kwa sababu watu walimiss the mark. Walitakiwa wachukue mti wa uzima, wakagonga sheria, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na sheria inakuambia hii ni jema, hili ni baya. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hakwambii hili ni jema, hili ni baya. Anakuambia you need me to help you to live well. Single thing. Bwana asifiwe. Paulo ukisoma kwenye Warumi, kuna mtu mmoja juzi alisoma, aliniambia niliposoma Warumi nikagundua Paulo anahitaji deliverance.
Eti kwa sababu ile ninalotaka kulifanya silifanyi, ile nisilofanya ndio nalifanya. Sema Paulo mwenyewe anataka deliverance. Akanikomalia akamwambia, mwanangu wewe wasomaje Biblia wewe? Huyo jamaa alikuwa anaonyesha jinsi ambapo ni ngumu kumpendeza Mungu kwa akili zako na uwezo wako mwenyewe. Ndio maana akasema mwishoni anamaliziaje? Shukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Maana yake anasema mwanangu, hiyo ngoma ingekuwa too much, lakini asante Yesu. Wasomaji wa conclusion wanahangaika na kule juu. Jitahidi kutonyofoa Biblia na kukimbia na mstari umeshikilia hewani. Yeah, ufunuo, ufunuo. Watu wengi wanapata mafuniko, wakijua wanapata mafunuo kwa kunyofoa mstari na kutumia kujack the whole Bible. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata unaposoma kwenye Agano la Kale utayaona vitu kama ile, utaona, utakutana na habari za neema ya Mungu imezungumzwa vizuri. Kwenye Agano Jipya unaweza kukuta pia sheria. Na nikamwambia jana, ukisoma vibaya Injili ya Yesu Kristo inaitwa Mathayo, Marko, Luka, Yohana, unaweza ukaingia chaka mwanangu. Unajua kuingia chaka? Kuna vitu kule vimetamkwa vingine ni vigumu, unafikiri ni injili ambayo Yesu anataka tuwe nayo bila hata kufikiri Yesu alikuwa anaongea na watu gani. Imagine Yesu anasema jicho lako likikukosea, sasa kiungo chako kikuletea noma king'oe. Hivyo ngapi wangeng'oa hizi? Anyway, hasa kama mwanaume atang'oa, mwanamke anafanyaje? Anyway, naona kama hiyo ni ngumu. Basi mwizi kadokoa, kila akidokoa anakata ili asiende jehanamu, sio? Nikamwambia jana nyingine, Yesu alipokuwa anaongea vile alikuwa anawakazia Mafarisayo waambie sheria haitawasaidia, you need me. Bwana asifiwe. Anasema ndio maana anaongea sehemu nyingine, ninyi mwayachunguza maandiko. Sikiliza hilo neno. Ninyi mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima kule. Alafu anaambiaje? Lakini hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Kwa hiyo Yesu anasema nyie mnatumia maandiko vibaya. Manabii pamoja na Torati na Zaburi, lengo lake ilikuwa linani point mimi. Nyie mkisoma mnatafuta uzima kwenye makaratasi. Ukisoma manabii, Zaburi na Torati ilikuwa inasema where is Jesus? We need Jesus. Ndio maana unaposoma Agano la Kale unatakiwa kumtafuta Yesu, sio kutafuta 10 principles to be rich. Bwana asifiwe. Na napenda mitume walivyokuwa wanajua kufundisha. Unajua mitume hawakuwa na Mathayo? Eh? Mitume wa Yesu hawakuwa na Mathayo, unaelewa hiyo? Hawakuwa na Luka, Marko, hawakuwa na Waebrania, hawakuwa na Ufunuo wa Yohana. Tunaotumia leo kutishiana. Hawakuwa nazo. Walikuwa na Malaki, walikuwa na Mwanzo, walikuwa nazo, lakini bado walikuwa na uwezo wa kumdescribe Christ ndani. Sijui unaelewa eh? Bado walikuwa wanaangalia kwenye hivyo vivuli, bado walikuwa wanamuonyesha nani? Kristo. Ndio maana Filipo alipomkuta towashi anakamua kitabu cha Isaya, alafu anaona mwanangu, mbona sielewi hii mambo? Anakwambia, oh, huyo jamaa aliyeongozwa kwenda kuchinjwa ni nani? Yesu. Ndio maana mtumishi alisema jana hivi, if you read scripture and you don't meet a person, kama ukisoma maandiko na haukutani na mtu anaitwa Yesu Kristo, umeingia chaka. Ulichopata sio ufunuo, ni mfuniko. Ndio maana popote ukikuta mitume wanafunua kutoka kule, wanasema where is Christ? You understand now? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo anaambiwa na Timotheo, tangu ukiwa mdogo umeyajua maandiko. Sisi tunasoma kitabu cha Timotheo. Timotheo alikuwa anasoma kitabu gani? Alafu ambaye anaweza kukuhekimisha, eti kukuhekimisha eti katika Kristo. Maandiko. Alafu maandiko yenyewe nini? Mwanzo mpaka Malaki. Alafu anaweza kumhekimisha mtu katika nani? Kristo. Fungua akili yako vizuri. The message is Christ. Hello? Ndio maana sasa sisi kama watumishi wa Mungu huwa tunaingiaga kule, tunatafuta namna ya kupata favor kwa watu Bila kutumia yale maandiko kuwaelekeza watu kwa Kristo, tunawaleta kwa kwetu. Haya. This is, eh? Sema healthy. Sweet. Kama unakula nyama kilo 2, unaongeza nyama kilo 3 leo. Kwa that is the meaning of it. Kwa hiyo sio anapo kama issue ni kutupa makaratasi ya Mwanzo mpaka Malaki, wakina Petro angetupa, wasije hangaika nazo, lakini walikuwa wanazikamua. Walikuwa wanapiga mwanangu hiyo mbuku. Na walikuwa wanapandisha. Kwa nini? Kila wakipandisha wanaona Jesus, Jesus, Jesus. Sisi tukisoma tunaona nini? Wewe nikwambie, any problem we have in life, if Jesus doesn't come into the scene, the problem, when it is solved, it is wrongly solved. Ina uwezekano mkubwa wa kurudi pale ilipokuwa. Lakini any problem that comes in life, kama Yesu akiwa solution, it is a permanent solution. Ndio maana hata kama mtu anasumbuliwa sijui na mambo gani, ukianza kumrudisha kwenye laana za ukoo na kuzunguka na sadaka ya ukombozi na sadaka za kuinuliwa na sadaka za kupandishwa na kushushwa na nini na nini, utamzungusha, lakini the problem will persist. Mwakani atarudi kwako anasema, man of God, I am in trouble again. Help. Why? Alipokuja hukumexpose Christ. Kwa tunamfunika kiasi kwamba inakuwa issue. Ndio maana na wewe nakushauri unaposoma Biblia tafuta Christ revealed. Bwana asifiwe. That is the message of the Bible. Kwa hiyo Biblia haina jumbe mbili. Message of the Bible is Jesus Christ. From Mwanzo to Revelation. Funuo. Bwana asifiwe. Hello? Hello? Ndio maana nimwambia jana, hata ukutana na mtu anateseka na tabia mbaya, hutakiwi kumfundisha namna ya kuacha tabia mbaya kama hujamleta Yesu kwenye simu. Unajua tabia mbaya zinatoka ndani yake na hujamsaidia kubadilisha kutoka ndani yake. Unachofanya nini? Jana niwaambia inaitwaje? Sin. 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 So don't be a good manager of sin. Be a good revealer of Christ. Na nakwambia, if you do it everywhere in your life, you start enjoying life. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu zamani nilimwambia, mwanangu, hivi unafanyaje unashinda masturbation? Alinipa kazi ngumu sana. In fact niligonga zaidi baada ya kuniambia hivi. Yaani unagonga unakaa hivi. Sasa ndani yangu, ndugu yangu, una akili yako inajua kitu iko hapa. How do you do that? 10 principles to avoid it. Unatakiwa ukiingia huwa umeplan vizuri. Ukiingia kwenye kompyuta umeandika vitu unavyotaka kufanya. Sawa, to do list. Lakini hakikisha una focus kwenye hiyo kazi. Ukimaliza tukianza tu kuandika www inakuja website yenye picha za ngono. Na unaijua. You can't win life in that way. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You can't. Lakini ukimexpose Christ, watu wanasema wow. Wow. Lakini kama tukimficha, watu wataendelea kuwa wanafiki. Nyuma anasema kwenye vyumba vyao vya siri wanafanya vitu vya ajabu. Lakini mtaani, haleluya, Yesu ni Bwana, nimeokoka. Nampenda Yesu. Kwenye kitambulisho Yesu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana, nimeokoka na nampenda Yesu. Natafuta aliyeokoka naye mchukia Yesu. Tunagonga swaga, tumevaa na makoti yetu yanayomulika, tuna enjoy fresh. Tunaonekana tunatembea vizuri, ila ni makaburi yaliyofanya nini? Ambayo ndani yake kumeoza. Anajua kabisa moyoni mwake, I am a Christian but I am struggling. Where can I get the problem? Sorry, the solution. Eh? Where can I get the solution? That's why we are exposing Christ to you. Uone ya kwamba kama ndio maana umeshindwa ili useme I need your help Jesus. Hello? Ndio maana umestruggle kwa muda mrefu ili ufike sehemu unasema I need Jesus. Hello? I need Jesus. I need Jesus. I need whom?
Twende mbele. Kwa hiyo tofauti sasa ya Agano la Kale na Agano Jipya ni Agano la Kale ni utaratibu wa Mungu ambao aliweka kwa ajili ya mtu akifanya vizuri ndo anahesabiwa haki. Agano Jipya Mungu anawahesabia watu haki whether wamefanya vizuri au hawajafanya vizuri. Sikiliza, lile la kwanza lilikuwa gumu, lilikuwa kwa sababu lilikuwa linatoka nje kwenda ndani, which is proved it can't work. Lakini Agano Jipya linasema hivi, from inside out. Na badilisha kwanza identity yako ili uweze kuzaa according to your identity. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni sawa na kusema hivi, wewe tayari umeshakuwa mpera, sasa zaa mapera. Tunaelewana mpaka hapo? Sio wewe parachichi, anza kuzaa mapera. Alafu anakwambia siwezi. Mimi tayari kuna nani, yaani kijitahidi nitatoa mparachichi. Sasa aje mpera? Kwa Mungu analeta permanent solution kwa man's struggle kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio tofauti yake. Twende mbele. Kwa kile kingine ni kivuli cha mambo yaliyokuwa yanatarajiwa, kingine ni halisi. Kwa kule ukisoma kule hata aina jinsi sadaka walizokuwa wanatoa za wanyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ukiangalia utaratibu wake ilikuwa ina reveal Jesus mwenyewe, ambayo ni Agano Jipya. Yaani mtumishi wewe ukigeuka tu hivi nenda mbele. Ndio maana hapa imeandikwa Torati ilikuwa ni kivuli cha mema atakao kuwepo, ambayo it is talking about the new covenant. Twende mbele. Sasa angalia, kazi yake ilikuwa ni kutuleta kwa Kristo. Ndio maana Yesu alipokuwa anatembea uraiani akiwa Israeli, walipokuwa wanamuignore, alikuwa anawakazia ile sheria ili waseme we need who? A savior. Maana amekuja kuwasaidia, lakini wenyewe wanafanya nini? Wanamtupilia wapi? Nje. Kwa hiyo alikuwa anawakazia aseme we need this guy. Kwa hatuwezi kukaa kwenye kivuli wakati kimeleta nini? Kama uko kwenye sehemu halisi, you have a full picture. Do you need a shadow? You need a shadow. Ndio maana Biblia inasema Kristo ni mwisho wa nini? Sheria. Mwisho maana yake we can't entertain shadows when you have real pictures. Tunaelewa mpaka hapo? Twende mbele.